Ndugu waandishi, hii ni kopi iliyonithibitisha kwamba fomu zimepokelewa leo katika ofisi ya makao makuu ambayo nilichukulia fomu. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kwamba rasmi nimerejesha fomu na sasa ni mgombea wa chama cha Alliance for Democratic Change. Baada ya kuonyesha hiyo fomu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha zoezi hili. Halikuwa zoezi rahisi, lilikuwa zoezi la kusafa karibuni nchi nzima. Tuna kanda 9. Tuna kanda ya Dar es Salaam, tuna kanda ya Mashariki, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tuna kanda ya Kusini, tuna kanda ya Ziwa, tuna kanda ya Kati na tuna kanda ya Magharibi na tuna kanda ya Kaskazini. Na kwa upande wa Zanzibar tuna kanda mbili ya Unguja na Pemba. Zote hizo kanuni inatutaka tukatafute wadhamini watakaotudhamini kugombea nafasi hii kubwa katika chama chetu ya uwenyekiti wa chama taifa. Zoezi hilo nimelifanya tangu siku ya tarehe 11 tulipoachana hapa, na zoezi hili nimelikamilisha leo. Nimechukua takribani tarehe 11 mpaka leo 19, ni takriban siku 10. Ilikuwa sio kazi rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimesafiri salama. Tumepanda maboti hapa kati, maji yalichafuka sana bahari, lakini tumefika kukutana na wanachama na wametudhamini, na leo tumekamilisha taratibu za kikanuni na kikatiba. Ahadi yangu kwa wanachama, cha kwanza waniunge mkono kwa sababu ni miongoni mwa waasisi wa chama chetu pendwa cha Alliance for Democratic Change, lakini miongoni mwa vijana ambao katika siasa za nchi hii wamezifanya tokea mfumo wa vyama vingi unaanzishwa. Historia yangu fupi, nilianzia CUF, nilikuwa mwenyekiti wa chama wilaya Handeni kwa miaka 17, lakini nikawa mjumbe wa baraza kuu la uongozi la CUF kwa miaka 15 hadi nafukuzwa wanachama mimi pamoja na Hamad Rashid. Lakini nilianzia ADC kuwa mlezi wa chama, nikawa mkurugenzi wa habari na uenezi, nikawa naibu katibu mkuu wa chama, nikawa katibu mkuu wa chama. Mwenyekiti wetu mpendwa Hamad Rashid amestaafu kwa mujibu wa katiba ya chama na ameruhusu kupumzika. Tunampongeza kwa sababu ametekeleza matakwa ya kikatiba. Sasa nafasi ya uwenyekiti imebaki kwa Doyo Hassan Doyo, ndiyo kijana ambaye anaweza akakivusha chama. Chama hiki kinahitaji mtu shupavu, mtu ambaye anajitolea, mbunifu, ambaye anaweza akakisaidia chama kufikia malengo yake.